Madereva hao wa kampuni ya Uber walikusanyika hapa katika msitu wa Karura, Nairobi kueleza mahangaiko yao. Kupitia kinara wao Emmanuel, wanadai kuwa hatua ya kupunguza nauli wiki iliyopita kwa asilimia 35 ingefaa kuhusisha wadau wote na sio tu usimamizi wa Uber pekee.
Warudishe ile nauli iliyokuwa, ndio turudi tuweze kukaa chini tuongee.
Kampuni ya Uber ilikuwa inatoza ada ya shilingi 60 kwa kila kilomita moja na shilingi 4 kwa dakika, lakini kufuatia ushindani mkali na bei nafuu kutoka kwa washindani, Uber ilifanya uamuzi wa kupunguza nauli hii hadi shilingi 35 kwa kila kilomita na shilingi 3 kwa dakika.
The current fares don't make any business sense, either to any kid in primary school or to grown adults like us. And we need them also to rethink about their own commission.
Madereva hao wapatao zaidi ya 700 wametisha kuhamia kampuni nyingine, wakidai kuwa pato la jasho lao la kila siku litapungua.
Hapa kuna watu wako na malon, lakini ile kitu inatuudhi sana ni hiyo kukosa kutujumuisha kwa mambo yale wanaweza kuamua.
Aidha, madereva hao wameamrishwa kuzima mtandao wa Uber kwenye simu zao, huku wakijiandaa kufanya maandamano hapo kesho kuanzia saa 4 asubuhi. Denis Otieno, Citizen Nipashe.